Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Katika wazo letu la siku ya leo ni maswali tunayojiuliza sisi kama wanadamu. Naam, sababu ni nyingi za kujiuliza maswali, lakini je, ni maswali yote twafaa kujiuliza ama kunao maswali mengine hatufai kujiuliza, haswa kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanayofanyika katika maisha yetu, misukosuko tunayoipata katika maisha yetu, matatizo tunayoyapata katika maisha yetu, saa nyingine humpelekea mwanadamu akamkosea Mola wake. Swali ambalo twapenda kujiuliza sana ni limadha btalani Allah, kwa nini Mola wangu amenionja? Kwa nini Allah amenitia katika misukosuko? Kwa nini Allah amenitia katika dhiki? Ndugu yangu, ibtalaka hatta yaghfira laka, amekuonja ili apate kukusamehe, upate kumkumbuka Mwenyezi Mungu, urudi kwake aweze kusamehe. Amekuonja ataka kukuangalia, je, tahamuli yako waweza kutahammal mpaka kiwango gani wewe? Je, waweza kusubiria kiwango gani? Ibtalaka Allahu liannahu yuhibbuka, amekuonja wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yuwakupenda. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake asema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu anapowapenda watu huwaonja, huwapa misukosuko, huwapa dhiki, huwapa matatizo, huwapa uzito. Lakini kuwa na hope ewe mwanadamu kwamba hakuna dhiki juu ya dhiki, hakuna uzito juu ya uzito. Mwenyewe amesema katika Al-Qur'anul Karim, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, zikafuatana, hakika baada ya kila zito kuna wepesi mbele yake. Kwa hiyo usiangalie ukajiona umedhulumika kwa kuonjwa na Mwenyezi Mungu, kwa kupatikana na misukosuko. Taka istighfar, kuwa na subra na kuwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakupenda na hakuna zito juu ya zito, bali kila baada ya zito kuna faraja mbele yake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.